Ni wasaa muru wa mtazamaji, tunakutana katika Juvyo Uhari Gani, na karibu katika Juvyo, idara ya habari maelezo na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali. Ninayekukaribisha kwa niaba ya wote ni mimi Yona Haji. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na wenzake wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na viongozi wa serikali wamezindua barabara ya Afrika Mashariki Arusha Bypass ya kilomita 42.4 Ngara Mtoni Arusha, ambapo Rais Samia ameiambia Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwa inachokifanya Tanzania ni kuunganisha jumuiya hii na nchi nyingine.
Sisi Tanzania tunaendelea pia na barabara kadhaa ambazo zitatuunganisha na nchi jirani na kama nilivyosema na nje ya Afrika Mashariki. Lakini vile vile tuna miradi ya kuunganisha nchi yetu na nchi mbalimbali za jirani ndani ya Afrika Mashariki na nje kupitia reli. Reli yetu ya kasi SGR inakwenda kutuunganisha na Burundi na Rwanda na hatimaye DRC. Lakini pia tuna mpango wa kujenga reli ya kusini ambayo nayo itatuunganisha na nchi zingine. Lakini vile vile tunafanya jitihada ya kukuza usafiri kupitia njia ya maji baharini na kwenye maziwa. Maziwa yetu ya Victoria na Tanganyika nayo tunaimarisha ujenzi wa bandari na kujenga meli zitakazofanya kazi baina ya nchi zetu za Afrika Mashariki. Lakini si hayo tu, tunajitahidi sana pia kuongeza usafiri wa anga ili biashara, usafiri na usafirishaji wa watu uweze kufanyika kwa kiwango kikubwa ndani ya Afrika Mashariki na nje ya Afrika Mashariki, na hivyo kukuza biashara ndani ya ukanda wetu na Afrika kwa ujumla.
Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ametoa wito kwa wataalamu wa macho nchini kutoa elimu ya afya ya macho ili wananchi wapate kujua nini cha kufanya ili kuepukana na changamoto za macho. Waziri Ummy amesema hayo baada ya kuzindua mradi wa macho kwa mikoa ya Tanga, Kagera, Manyara na Mtwara wenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 1.2.
Lakini kipekee niwashukuru sana shirika hili la KCCO kwa mchango wao mkubwa ambao wanautoa kwa serikali katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma za afya ya macho. Na kama tulivyosikia, vifaa hivi ambavyo tutavipokea leo vina thamani ya shilingi milioni 221.5, ikiwa ni sehemu ya mradi wenye thamani ya shilingi bilioni 1.2, na mradi huu tumeelezwa kwamba utatekelezwa katika mkoa wa Tanga, Kagera, Manyara na Mtwara na halmashauri zote katika mikoa hiyo. Nitoe wito na ninawataka wataalamu kutoa elimu kwa umma, kwa wananchi kuhusu afya ya macho na nini kinapaswa kufanya au kufanyika ili kuepuka changamoto za matatizo ya macho. Mimi naangalia moja tu, sasa hivi tunapoteza muda mwingi sana kwenye simu. Yaani tena unaweza ukamkuta mtoto wa miaka 2, miaka 3. Tena yani eti akilia anapewa simu achezee. Anapewa mionzi ile, anaweza siku nzima. Kwa hiyo naomba sana wataalamu wa macho pia mtoe elimu. Na sasa unakuta mtu amepanda kitandani na simu, amelala, anaangalia simu, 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 na ndio maana pia matatizo haya yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo Dr. Benadeta na timu yako, tunahitaji muongeze nguvu za kutoa elimu kwa umma, kwa wananchi kuhusu jinsi gani ya kujikinga au kulinda afya za macho yao au kulinda macho yao, kwa sababu ulemavu wowote unaotokana na matatizo haya ya macho niliyoyataja, tunaamini kabisa tunaweza kuyazuia na kutibu matatizo haya.
Naibu Kamishna wa Uhifadhi wa Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, Dr. Christopher Timbuka amesema katika kipindi cha miezi miwili iliyopita kaya 757 zimekubali kwa hiari kuhama kutoka katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro na kuelekea katika kijiji cha Msomera Handeni mkoani Tanga.
Amesema wao kama hifadhi wangependa watu wakae katika maeneo ambayo watakuwa huru kufanya shughuli za kiuchumi na maendeleo.
Kutokana na shughuli mle ndani kutokuwa rafiki, kutokana na wanyama pori, wale watu wanaenda kuchunga wanapata athari sana za kuvamiwa, kushambuliwa na wakati mwingine kuuawa na wanyama wakali wanaoishi katika maeneo yale. Kwa hiyo ukiangalia hizi athari kwa vyote vile, unaona eneo lenye wanyama wakali kama hao sio eneo salama sana kwa maisha ya binadamu. Kwa hiyo sisi kama wahifadhi tungependa ikiwezekana watu wote wakae kwenye maeneo ambayo ni salama, wanaweza kufanya shughuli zao kwa uhuru kama ambavyo waliomba kwenye mapendekezo ya tume ambayo niliyasema. Kwa hiyo tunachoendelea kufanya ni kuwashawishi wananchi waweze kuondoka kwa hiari, na mwitikio ni mkubwa. Tulianza na wachache, lakini unaona kufikia sasa katika kipindi cha miezi miwili tu tumeshafikisha kaya 757 ambazo zinaomba kuhama kwa hiari. Na hii kwa nini zinaenda, naweza kusema kwa kasi hii, labda unaweza kuona kama ndogo, ni kwamba lazima tuwe na watumishi kutoka Wizara ya Maliasili, Wizara ya Ardhi na wizara nyingine kwa ajili ya kwenda kufanya tathmini, kuongea nao, kufanya tathmini. Kwa hiyo ni zoezi ambalo linakuwa ni la muda mrefu, haliwezi kwenda haraka kiasi hicho, ndio maana tuna kasi ndogo.
Mtazamaji, Juvyo hii leo haina la ziada, ni kushukuru kwa kufuatana nasi, na kwa niaba ya wote ninakuaga ni mimi Yona Haji.